Kwaya kutoka St. Joseph, asante sana. Mheshimiwa Rais, sasa ni muda wa kutoa heshima za mwisho na utaongoza waombolezaji wote. Utapita hapo na kama itakupendeza utawaaga familia pale na viongozi kwenye majukwaa haya makuu, tukianza na jukwaa aliyopo Mheshimiwa Rais, kisha litafuata jukwaa la pili. Lakini tukumbuke kwamba viongozi wengine wameketi jukwaa la mwisho kabisa kule. Kwa hiyo nitataja yale makundi ya viongozi wakuu. Sasa Mheshimiwa Rais akianza watafuatia na meza kuu yote hivyo, lakini pia nitataja viongozi ambao watakuwa wanafuatia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Naam, mtazamaji wa Jambo pamoja na Global TV, ibada tayari zimekwisha kufanyika. Sasa hivi kinachoendelea ni zoezi la kuaga na kutoa heshima za mwisho. Tunaona anatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa pamoja na mkewe Mary Majaliwa. Ameshatoa salamu za mwisho na heshima ya mwisho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na akishakwisha kutoa maana yake ni kwamba anaweza kuwa anaendelea na majukumu yake mengine.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati,
Tayari akishafanya hivyo, aendelea na majukumu yake mengine. Ameshatoa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sasa hivi anakwenda kutoa ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, ndiye anatoa salamu za mwisho na kuomba dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wanasema aipokee roho marehemu na kuhifadhi mahali pema peponi. Bado ni salamu zinaendelea za viongozi kutoa kwenda kwa
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi,
aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, lakini mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani kwa ukanda wa Afrika. Sasa hivi anatoa Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti tayari alishatoa, kwa hiyo ni katibu mkuu anatoa. Hivyo salamu hizi zinaendelea ikiwa shughuli zingine zishafanyika za kufanya ibada ile maalum ambayo ilitakiwa kufanyika hapa uwanjani. Niko mimi Fadhili Kirundwa, yupo Grace, yuko
Waziri, naomba wengine tuketi.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.